Naam, karibu sana katika wakati wa kubadilishana mawazo kuhusiana na kuimarisha familia, tukikuuliza je, ukioa ama ukiolewa usalie na marafiki wale wale ama una fursa ya kuweza kubadilisha? Ni mjadala ambao tumeweza kuzungumzia na kuna wengi wameweza kutoa maoni yao, lakini kabla tuweze kusoma tu baadhi yao, Bi Msafwari, kauli yako inasimamia wapi?
Mi kwa upande wangu unakuta pale mtu anapoozwa utakuta kwamba unaambiwa unaachana na wale marafiki wa kitambo. Sasa ni kama kwamba sasa unakaribishwa katika kina mama kwa wale wanaooa. Pia kwa upande wa mwanamume ni kama kwamba vile ataachana na ujana arudi kwa utu uzima. Kwa hivyo hapo lazima kutakuwa kuna kasoro kidogo, na hiyo kasoro hilo jambo litajileta lenyewe. Kwa sababu kama umeoa sasa uko na mke, huwezi kuwa na miendo ile ambayo ulikuwa unaenda kabla hujaoa. Lazima utulie, ukae na mke, umjue mke anaendelea vipi. Na kama wewe mwanamke umeolewa, pia ni lazima ukae na mume, umuelewe mume wako anataka yapi ama ni yapi asiyotaka. Kwa hivyo ukiwa kwamba hata ule urafiki wa usichana utaendelea vile, huu urafiki utajipunguza wenyewe polepole. Maanake huwezi kumkataa mtu tu mwambie usije kwangu kwa sababu mimi niliolewa. Lakini hawa marafiki watakuangalia mpaka waone kwamba kumbe kweli wewe uliingia klabu cha watu wazima. Atakuondokea, watakuondokea wenyewe polepole.
Kuna hatari gani kama utashikana na wale wale marafiki ambao walikuwa wako wa zamani lakini hawajaolewa, lakini uwafanye wa karibu?
Jambo la kwanza, msichana kama ameposwa ataka kuolewa, katika ile hali ya kutongozwa pale mwanzo mwanzo, mapromise huwaga ni mengi sana na outing huwa ni nyingi sana, mtu anapelekwa na pale bwana hasemi hana pesa, anaona kwamba kila kitu ni sawa. Unapoolewa unakuta kwamba zile outing hakuna. Kama kwa mfano kuna watu walizoea kila weekend lazima waende out. Sasa uje ushtukie kwamba zile outing hufanyi nini, huendi tena. Sasa pale unakuta kwamba wale marafiki ulikuwa kutoka nao huwezi kuja kukuomba ruhusa, we mume nipatie mke wako niende naye mahali. Sasa utakuta kwamba itakuwa haiwezekani. Na ndio mimi namwambia mtu kabla hajakubali kuolewa aelewe kwamba unapokwenda kuolewa kuwa mke wa mtu kuna yale yatapungua. Okay, sisemi kama yataisha, lakini kupungua huwezi kuwa kama vile ulivyokuwa msichana. Kwa hivyo ndio maana hapo naimaanisha kwamba lazima wale marafiki watapungua wenyewe watapungua.
Lakini wa zamani, kuna mmoja hapa anasema unaweza kuwabadilisha lakini sio wote.
Haiwezekani.
Wale wa zamani usiwateme wale wa zamani. Huyu ni Johnny kutoka Malaa. Lakini kidogo huu mjadala Bi Msafwari, tunazungumzia rafiki wa aina gani?
Tunazungumzia kwa mfano msichana sasa amekuwa na wasichana wenzake, ndio hawa wasimamizi katika harusi, na kuna wengine ambao hawaelewi maana harusi, akachukua msimamizi msichana ambaye hajaolewa. Kwa sababu kama unafanya harusi na wewe unaenda kwa harusi, huwezi kusimamiwa na msichana ambaye hajaolewa. Ako na ujuzi gani katika ndoa? Sasa hapo hapo katika pale kwa
Hata wakusimamia tu kushikamua Bi Msafwari.
wale wa kushika maua hawana neno, lakini yule best maid.
Lazima awe.
Sasa kwa mfano nyinyi hivi ndio mmeiva, unanielewa? Tena mmeiva kweli kuwa wasimamizi wa harusi, maana mnajua mabaya, mnajua mazuri katika ndoa. Huyu anajua kuudhika kwako na wewe unamuelewa kuudhika kwake, na mnajua kusolve. Lakini utakwenda kwa mtu ambaye hajajua ndoa ni nini akusimamie, sio ni picha tu aonyesha watu, kwa sababu kesho ukiwa na tatizo atakupatia mfano gani? Sasa ndio nazungumzia kwamba sasa katika pale pale ndio kuna marafiki ambao bado hawajaingia katika ndoa, hajui ndoa ni nini. Sasa kama yule kwa mfano, sasa kwa mfano wewe umeolewa, hata wale marafiki pia si urushwa maua, mwingine akashika akaambiwa harusi yake ndio wiki ndio harusi itakuja kuwa.
Yeye ndo next.
Nao Mwenyezi Mungu atawapeleka kwenye kuolewa olewa.
Lakini kuna mmoja atakuuliza, ukisema tuachwe sisi ambao labda hatujaolewa, lakini labda wale wale ndo wewe uliwauliza ushauri, nimepata mwanamume na wakakwambia fanya hivi.
Na hata labda yeye ndo akakuunganishia.
Labda hata wao walikutafutia wakakwambia ni mume mzuri, tukutakia kila laheri, ndoa ni jambo la maana, mwenzetu tangulia na Mungu atatufungulia. Wale utawachaje? Kwa sababu
Huwezi kumchagua awe best maid. Best
anasema kwa urafiki.
Mbali na best man,
kwa urafiki,
Kwa urafiki utamwachaje wakati wale ndo walikushauri?
mko katika urafiki, labda alikushauri, lakini kwa msimamizi mkuu haiwezekani, kwa sababu unajua hey, kuishi na bwana kwa taka moyo, na wale wana moyo si wengi. Ndio unakuta harusi za sasa ni wiki mbili, watu wakitoka honeymoon washafanya nini? Washaachana. Maanake wamekosa ile nini hino, hawawezi kustamili, hawana subira katika maisha. Maanake kuolewa kuna mazuri na mabaya. Kwa hivyo unapoingia katika ndoa lazima utazamie hayo, utakutana naye. Na hapo hapo sasa wewe huyu hana mume. Wewe waenda kumweleza zile shida unazipitia, atakujibu nini? Naye hajapitia, hajaudhishwa.
Sisi mabwana walikuwa kilala nje, anakuja asubuhi mwapishana, wewe waenda kanisani, yeye ndio iwaingie. Lakini bado tutakaa pale pale katika ndoa zetu, maanake ninajua kwamba sasa nina watoto, nitawapeleka wapi ama nitawafanya nini? Lakini nyinyi saizi utafanywa kitu wewe useme utakaa, si utasema wako wengi. Lakini sisi hatukuwa na wengi.
Na Bi Msafwari Pauline kutoka Kirinyaga anasema mtu akiolewa kisha aache marafiki waliokuwa marafiki wakiwa wasichana, basi marafiki watajitoa polepole na utatafuta mtu wa kukusaidia na hautapata.
Si kama hivyo ati unaacha katika hiyo njia zile miendo zake. Mwanamke aliolewa huwezi kuwa katika ya miendo ile ambayo ya mtu ambaye hajaolewa. Mtu ambaye hajaolewa anaweza kupanga safari wakati wote, hana wa kumwomba ruhusa. Lakini mwanamke aliolewa sasa ako na majukumu ya kumwangalia yule bwana. Sasa ukifikiria kwanza utafikiria Rashid yuko hapa, atapikiwa chakula na nani? Watoto wako hapa wataangaliwa na nani? Lazima wale marafiki wajiondoe. Siwezi kusema kwamba tu unaweza kuwakataa useme kwamba huwataki, lakini kuna mambo ya kujitenga pale, ya kujua kwamba huyu ni mume wangu, anatakana nifanyie hivi na hivi. Na sana kwanza mtu kama ameolewa hajapata mtoto, sana mtu kitu anachotaja ni mume wangu. Lazima nifuate mume wangu. Kwa hivyo mimi nataka kukuambia kweli, ikiwa wewe wataka sasa tuseme wewe uchukulie umwambie mimi nimeenda out na wasichana wenzangu, na bwana akwambie na mimi nimeenda out na wasichana wenzangu. Labda wewe huyu bwana aingie usiku wa manane, bado hujaingia kwa sababu ulitoka na wasichana wenzako. Mwaikutana nyumbani saa 10 za asubuhi, kila mtu alitoka kivyake. Sioni kukiwa na utukufu. Utukufu ni ule pale kwamba ni mke na mume mmetoka nyote, basi kama mmetoka nyote alafu mko na wale ambao hawakuolewa, hawajapata waume bado wakaenda, hapo ni sawa. Lakini ule kwamba wewe mkwenda disco na wengine, huyu naye mkwenda bango.
Hata kuna wale wengine Bi Msafwari ambao anapiga simu sana, anapiga simu sema tunaomba twende na mke wako mahali fulani, ni marafiki. Lakini wanasema heshima yao ni kwamba wapitie wewe ndio wewe utoe idhini kwa mke.
Sasa itategemea ni wapi pale mahali. Itategemea ni wapi pale mahali wewe waombewa ruhusa. Kama wewe mwenyewe bwana ukiona kama ni sawa, hakuna neno. Hata sisi huombea ruhusa kama tunaona kama hili jambo ni la kweli, tuenda mahali tuweza kuomba ruhusa. Lakini kuna nyingine ruhusa zingine ambazo mtu huwezi uka.
Kuweza kusema tuliachana na mke wangu kutokana na yeye kusikia mawaidha ya marafiki wake. Miaka 5 baadaye yuko peke yake, wote walimtoroka. Ni Sam kutoka maeneo ya Narok.
Ndio hapo kila siku nawaambia wasichana, unapokuwa na mwanamume ataka kukuoa, hiyo ni siri yako, si mambo na mafacebook kila mtu ajue. Mimba yaanza ni ya wiki haijaunda mtoto, kila mtu ushampelekea picha waanza. Hivyo haitakikani. Kama mwaona ni sifa, nawaambia akujivuna kitu gani?
Lakini wajivunia
Kile kitu kina mwenyewe na bado hujapewa.
kitu kuna kitu umetamani. Kuna wanawake wengi hawana ujauzito, umeupata una
Watu nakwambia wanaojitangaza wanatokota hawajaiva. Lakini mwanamke yote aliyeiva, ndio nikawaambia katika ndoa paka mambo ya kishamba kishamba uyabebe. Na haya ya kishamba shamba ni yale kwamba unyamaze na jambo lako, wa kumuhusisha ni Mwenyezi Mungu peke yake. Leo wewe wamshirikisha mwenzako, hata wewe tende nikakuonyeshe anayenioa. Ukienda pale kesho akashatua maneno chungu zima, ukirudi nakuta bwana si yako, maana kikulacho kimo nguoni mwako. Nasema kwamba kama uko na mwanamume wako ni rafiki, usiseme, nyamaza. Mitandao, mpenzi mtazamaji, haikusaidii na chochote. Kuweka veli ya harusi haikusaidii na chochote. Mwenyezi Mungu ndo kumhusisha yote yale ambayo unahitaji katika moyo wako. Na pia hukupatiwa ushauri na watu wengi wengi. Kama kweli wewe wampenda mume wako, ushauri wa watu wengi wengi utakuta bwana si wako. Wewe pata ushauri mkubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kama ni watu wakwambie oh, mke wako ni hivi, sasa hivi waweza kutumia ujumbe wa unajua bwanako yuko kwangu, na ni ujumbe umetumiwa urongo. Wengi wamevunja nyumba, wanakimbia kwa sababu ya kuambiwa bwanako amefanya hivi na hivi. Nataka niwaambie tujihadhari na marafiki. Na nataka kukuambia tena, kikulacho kimo nguoni mwako, mchunguze rafiki ambao uko naye. Kwa hivyo nasema kama umeolewa, lazima marafiki watajiondoa wenyewe, si mume si mke. Maana iwapo wewe ni mume pia umeoa, si kwamba kesho unarudi katika kile klabu ulichokuwa time. Lazima utenge muda na mke wako, ukae umjue mke ajua kupika, mke ajua kuoga.
Lakini ukiangalia Bi Msafwari, wanaume wengi wanasema wao watabaki na marafiki zao, lakini inapofika kwa mke wao wanakuambia achana na rafiki huyu, achana.
Lakini sasa hapo ndio makosa, ni lazima na yule bwana pia ampe mke nafasi. Pale bwana huanza kupatia bibi nafasi ndani ya nyumba ni pale mtoto amezaliwa, nikawa ni my boy ni my nini, hasa hapo utaachiwa nafasi na your boy, baba naye atoe miguu, unanielewa? Mtoto wa kwanza. Sasa unakuta kwamba pale ndio bwana, lakini pale na mara ya kwanza, vijana jifundisheni kupatia wanawake wenu mahaba. Wajua shida ya Kenya, mahaba yalipungua, imbakia nkudanganyana I love you, I love you, lakini yale mahaba proper hamna.
si ndio wao ya mitandaoni ndiye anajivunia naonesha watu kwamba ni mpenzi wangu, najivunia na kila kitu.
Kuna mahaba zaidi.
Alafu mnaketi pale mbele za watu, wewe wamshikati wamtengeneza zile mikia za nywele. Hatu wajifanya wajitengeneza ile mikia hivi, hatu wamtengeneza mikia. Na kumbe waenjoiwa pale. Haina haja ya kushikwa pale pote pangu pa mwili wangu, watu naonyesha mbele za watu wanipenda na wanidanganya. Kama ni mapenzi basi muonyeshe mwenzako mkiwa wawili. Kwa nini umuone mtu amepita sasa ndio hapo ujifanye kama wataka kumtoa nyusi zina kasoro? Mapenzi ya hivyo hayadumu. Ni warongo. Ukiwa na mume akikushika mbele za watu, akushika sana jua wadanganywa.
Ni ukweli.
Akushika hivyo alafu ikifika time aende kwingine.
Na akikupost sana kwa Facebook
Ni mrongo. Kama anakupenda kupost kwa bedroom.
Bi Msafwari, lakini unajua kuna kitu kimoja ambacho Bi Msafwari,
Kwa bedroom, lakini si kwamba ati ni kwa magazeti na nini, ati kuonyesha watu.
wasipoposti pia inakuwa kesi kwamba oh, mwaka mzima hujaniweka mahali popote, wakiposti na kuwa kero.
Hapana. Mimi nakwambia mke wako kumpenda, hebu acha iwe ni siri yako, si kuonyesha watu kwamba wampenda. Wewe mwenyewe waweza kumpenda mpaka mtu akajua kwamba anapenda. Kama hivi nyinyi hapa tuna maswali?
Twende kwa swali lingine Bi Msafwari, kwa nakuuliza.
Tuna maswali.
Takuuliza swali lingine Bi Msafwari kwa Bimsafari.
Jibu tunalo, kwa macho tuangalia mpaka tupata jibu. Msafari ni nani? Nasema kwamba hatuna maswali ya kuuliza, hata wanaotutazama pia wanajua. Hapa niliwapika wakapikika. Kwa hivyo hapa mimi sina shida. Iliyoko ni wale marafiki, lazima mtu apunguze wale wabaya. Kama ni watu wa kwenda kama night club, jamani, pombe zimeingia mpaka zingine hazieleweki, mpaka tupunguze. Kama ulikuwa na marafiki wa kukupeleka kwenye ulevi, unkuwa baba, rudi ndani ya nyumba, watu wakuone ndani ya nyumba, mke akuone bwana.
Kuna wale marafiki ambao labda wamezoea mpenzi wako, ima ni mke wako ama wamezoea mwanamume. Kuna mtu anauliza swali, baada ya ndoa bado uache ukaribu nao? Mfano mimi nimekuja kuoa na marafiki wa kike wa mke wangu pia alikuwa ananijua mimi vizuri hata kabla nimpate mke wangu.
bibia
Baada ya ndoa ule urafiki utakuwa na tatizo ukidumu, ama umuhimu tu kwamba tuanze kidogo
Kwanza mi kitu ambacho mimi sijakikubali kabisa ni kama wale marafiki za mke wako ni rafiki zako wewe. Maana kinolewacho ufanya nini?
pata.
upate
Upata. Sichapata ama akipata. Koro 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 kikose kupata. Sasa itakuwaje wale marafiki zako wao ni marafiki zako? Ati bado huwezi kuachana nao. Kama umemuoa huyu, wale marafiki zake utaachana nao, sasa utang'ang'ana na huyu. Ni salamu tu tena, si ati mnachati. Chati na nini na rafiki yangu? Sasa ni kuchati.
ndo hapo utaanza ambiwa tangu olewe yoringa tangu
Haiwezekani.
Lakini kumbuka wale ni marafiki wa mke wako, hakuna tatizo kwamba utakuwa bado wewe unampenda mke wako na bado wale pia marafiki zako.
Ndio nimekwambia sasa, hebu sasa hivi acha tuzungumze, hata tusiende mbali. Lulu huyu awe na rafiki, Lulu huyu awe ana marafiki wa zamani ambao wanaongea, japokuwa marafiki zako sasa umkute nyumbani akinywa chai, mbona waniangalie?
Bi Msafwari
Si ujibu. Hivi vitu, wivu uko na kila mwanadamu, si mume si mke. Ati mimi sasa kwa mfano nimeolewa hivi hivi nikiwa nyanya, sasa wale marafiki zangu ndio marafiki wa yule bwana. Kwa hivyo walikuwa ni marafiki hata wanazungumza na simu. Uongo. Mambo yote yanakuwa ukishaoa, si kwamba yanaachika. Lakini uniambie, nimepita mahali fulani nikawa nampatia Bi Msafwari chai, nimepita mahali fulani nikaenda kumpatia Bi Msafwari lunch, kwa sababu ulimuoa huyu mwingine. Ni uongo kabisa. Na nataka kuwaambia mnaonisikiza, kinolewacho hupata. Urafiki wa mwanamke na wale ambao waliisha zamani na we ulioa, sijakubaliana nao. Na nasema hakuna roho kongwe. Yani kila mtu yani kama hivi kwa umekuwa hii miaka, hata useme kwamba labda nilipokuwa msichana, roho ni ile ile mpenzi.
roho haizeeki.
Ngozi ndio zabadilika, smoking kwa uso zikaja, lakini roho iko vile vile, mpaka mzee pia hunwa maziwa.
Mao
Ng'ombe azeeki maini.
Hapo sasa.
Bi Msafwari, kuna msichana mmoja hapa anasema ana rafiki yake ambaye bado hajaolewa, lakini ana akili, ana mawazo mazuri zaidi ya yeye mwenye yuko ndani ya ndoa. Unamwambia pia yeye achane na ule rafiki yake.
Sasa mawazo mazuri zaidi ya yeye aliyeolewa, yeye wangoja nini pale alipo?
Bahati Bi Msafwari,
Najua ni bahati, lakini nakaa yakingojea ile bahati. Maana sasa siku hizi wameketi wanangojea bahati.
Safari.
Mami, unajua miaka yaenda tu, nasema roho hazibadiliki, lakini wanaume walipungua sana.
wanaume wamepungua, wanaume au wanawake ndio wamepungua. Wanaume
Walipungua. Hakuna.
Unamaanisha nini kusema?
Kwa hivyo yule utakayempata akwambie wako sasa.
Au unamaanisha nini kusema kwamba walipungua na hakuna?
Sasa wanawake hivi akikupata we babangu hakuachilii, kwa sababu anajua kwamba walipungua.
Wasichana sasa wengi wanatamani kuambiwa nitakuoa. Nawaambia wasichana sasa hizi msingojee kuambiwa, ni wewe umwambie. Yatabadilika hivyo, usipate shida na kupata mapresha, mwambie utanioa. Sijui kizungu utaiweka vipi? Will you marry me? Si ndio hivyo tutafanya.
Lakini ukisema hivyo uone kama umejidunisha na thamani yako
Sasa hakuna
Na pia umekipoteza.
umeipeleka chini.
wala hakuna kudunisha. Hizi simu ndio zina mambo yote. Wanawaza si wanaume wengi, ni wanawake wengi wanawaza. Sioni ni kwa nini mtu apate shida aina hiyo.
Kwa hivyo ni sawa Bi Msafwari.
Ni sawa tu saizi ni sawa. Ukitaka kusema we mwenyewe, haina haja ya kusumbuka, manake vile unavyosema kwamba una mawazo mazuri, una nini, haya mawazo mazuri unayaweka nini, unazidi kuyawekea nini? Usiweke hayo mawazo mazuri, apatie mwenye mawazo pia kama wewe, mwende mkafanye maendeleo, tujenge nchi ya Kenya. Hayo mawazo mazuri waweka wapi? Hakuna kuweka mawazo mwanamke. Mwanamke kuweka mawazo ni kutafuta mwanamume yule ambaye hana mawazo kama hayo yako, alafu sasa huyo mwanamume umlete kwenye mawazo. Maanake nikizungumzia hivyo, kuna mwanamume hana mawazo, atapata mwanamke mwenye mawazo awekwe sawa. Kuna yule basi alizaliwa ni zuzu, hata ukafanyaje pia habadiliki kwa vile vile. Lakini mwenye kiakili, una mapato makubwa mwanamke, lakini mawazo yako ni mazuri, mlete yule ambaye ako na hali ya chini, mtie mawazo yako, mfanye maendeleo. Sipokuwa shida tu ni kuacha bwana na remote sitting room, watu wewe enda kazini amebakia hapo, kuna homa. Lakini kama utamtia kwenye kitu tu afanye, msaidiane nyote, sioni kama kuna shida. Lakini nataka kuzungumzia marafiki, hata si mume, kama ulioa punguza, urudi umshughulikie mke.
Kwa hiyo mwisho na wale marafiki, na kama utaweza kupata watu ambao washaoa na washaolewa, una uhuru wa kuweza kuanza na urafiki mpya, maanake mtakuwa mnashauriana.
Kwa mfano kama mtu ameolewa kupata kama wewe kwa mfano umeolewa ni mwanamke na umeenda transfer labda kama Mombasa, si utaangalia rafiki yupi mzuri?
Sasa wao watakuwa na tofauti gani?
Maanake sasa ukijipeleka peleka hovyo waweza kukuta bwana anatembea na viatu rangi tofauti tofauti. Sasa ni uchunge, unapata rafiki wa aina gani, wa kukuongoza sawa ama hakuongozi sawa. Lakini sana urafiki nenda kwa ile na rika lako, katika kuoana, uliolewa mko na miaka mingapi. Usijaribu kusema kwamba utaenda kwa mtu ambaye hana ujuzi kabisa wa ndoa ati yeye anakuongoza wewe. Kwanza wengi unaweza kushtukia umetoka kwenye ndoa, yule alikuwa rafiki yako akikusaidia ameingia kwenye nyumba.
Amejua udhaifu na mapungufu.
Sasa si wewe wamuelezee Rashid akija sijui ni vipi, anapigiwa simu na ngoja na huku la nyumbani, haya njoo twende nikakupatie chakula. Yuaenda kupatiwa zile mwazitaji huwa zatolewa Mombasa mbili mbili ukizinunua. Nazisahau jina lakini wanaletewa. Zanunuliwa.
Pizza.
Nimezisahau mpaka na jina. Ukishaletewa pizza wadondokwa na mate paka akili hazifanyi kazi. Ha, yule aliniambia hata kukupa chakula. Kesho kwa pizza kwa jana kitu kingine utashtukia yule bwana asha kata kona. Wewe wamngojea bwana ndani ya nyumba, oh tumechelewa Citizen, tulikuwa tuna mkutano, nilikuwa niko Hot 96. Kumbe wewe mwenyewe umeyatafuta. Ndio maana nasema siri za nyumbani kwako si za kutoa. Mambo ya nyumbani kwako ni unyamaze. Kama una jambo tulia mwanzo, si kutangazia watu wakujue unyonge wako ni nini. Sema leo maswali hakuna. Maana
Yako mengi, lakini tunaarifiwa kwamba muda kidogo umetupa kisogo.
muda huo. Sema mkutano
Kuna mmoja hapa anauliza, je, ni vibaya mwanamume ameoa kutembea na vijana wa umri mdogo kumliko?
makosa. Si uende kwa umri wako bwana wakupatie maarifa, walianza vipi wakafikia namba ile ya watoto watatu wanne.
Lakini unaweza kuwa mtu mzima na pia maarifa hauna.
Kunao wengine ambao hawana, lakini na sasa hapo ndo unaambiwa uchague yule ambaye anakuelekeza sawa.
Hauna, lakini wenyewe wanasema
Kama ukimwona kama ni bongolala, achana naye.
wanasema mtu mzima dawa.
Dawa
So dakta mtazamaji, natumai umejifunza mawili matatu kutokana na mdahalo wa leo. Naona jumbe zingine zimeingia hapa wakisema turudie mada ya weekend iliyopita, mambo ya usafi, lakini tumezungumzia sana.
ile ya usafi tumezungumzia wiki mbili zikifuatana, maskini.
Lakini tuende kwa single mothers weekend ijayo.
Labda tuende kwa single mothers. Twende kwa single mothers, Na wale pia waliofiliwa. Maanake wale waliofiliwa ndio wanachukiwa kweli, mchezo hakuna.
Manake Nabii Msafwari nao.
Akina Bi Msafwari ndio hata ukimsalimia mtu huu jambo, bwana akifa sauti zinageuka.
Manake pia nyinyi mwala mkishiba.
Kwa nini? Wala ukishiba lakini wajua unalofanya.
Kwa heri mtazamaji.
Wataka kunjoko.